Prophets are the mouthpiece of God. When they speak, God has spoken.
Where is your husband?
Mume wako yuko wapi?
Yuko nyumbani.
Where is your husband?
Yuko nyumbani.
Can you call him?
Naweza ukampigia simu.
Eh?
Yeah.
Let me talk to him.
Acha mimi niongee nawe.
Unaongea na Nabii Sanga hapa. Unaendeleaje? Wakati hapo nakaa naongea na mke wako hapa, nimeona wewe ukitokea nyuma yake, lakini nikaona umeshika kikapu ambacho kiko empty, yani kina pesa ndogo hicho kikapu. Na baadaye katika ulimwengu wa kiroho nikaambia Mungu ananiambia kwamba unapitia changamoto kwenye uchumi sana. You are facing challenge financially. Eh? Is it true? Eh?
Ni kweli baba.
Ni kweli?
Ndio.
Ni kweli kwamba
Napitia changamoto kwenye masuala ya uchumi.
unapitia changamoto kwa swala la uchumi?
Ndio.
Yes, but God is telling me now,
Lakini Mungu ananiambia sasa
Ndio.
be faithful, there something will happen.
kuwa mwaminifu, kuna kitu kitatokea.
Are you hearing me?
Unanisikia?
Amina baba, nakusikia.
Kwa sababu kila ambacho unakifanya naona hakiendi, unajaribu kufanya hichi, una vitu vingi vya kufanya lakini hakuna ambacho kina progress.
Ndio baba.
But God is telling me, be faithful.
Lakini Mungu ananiambia
Kuna the way God is making you to go higher.
kuna njia Mungu anaifanya wewe kwenda mbali.
Amina baba.
Yes. Talking to somebody is not here.
Na namzungumza na mtu ambaye yuko hapa, yupo kule, yupo kule, na ninamwambia kinachoendelea.
It's just there. It's just there. And I'm telling you what is happening. Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Why are you crying?
Kwa nini unalia?
Sijategemea kitu cha namna hiyo.
Unategemea kivipi?
Kama unaweza kuongea na mtu aliyeko nyumbani, lakini pia nadhani sauti yako ameisikia, kwa sababu nimekuwa mara nyingi nikimwambia kwamba kwa habari ya kwamba bila Mungu hatutaweza kutoka.
Even me, I wonder.
Hata mimi nashangazwa
This kind of God, this kind of God, you can see somebody is not even in the church.
aina hii ya Mungu. Mtu hayupo hata kanisani.
He's not even in the church. He's just home there.
Hayupo. Yupo nyumbani.
I said, where is your husband? Okay, call.
Yupo nyumbani. Nimesema piga.
And I'm just talking to him, he's not here. And they say, it is true, man of God.
Nimezungumza.
It is true, man of God.
Na nimesema ni kweli. Ni kweli mtumishi.
It's just there. Not he's here in the church.
Hayuko hapa kanisani.
Not here in the church.
Hayuko hapa kanisani.
If it's not God, is who? He's not even here in the church.
Hayupo hata hapa kanisani.
It's just their home.
Yupo nyumbani.
And talking to him through phone.
Nazungumza naye kupitia simu.
Ndio mchungaji. Ndio mchungaji kabisa. Kweli kabisa mchungaji. Nimesemaje? Ni kweli napitia. Na wewe ulikuwa ukimwambiaje?
Bila Mungu hatuwezi kutoka.
You are happy now, eh?
Yes.
Una furaha sasa?
Eh? Then something will come to testify. There'll be a progress to your house.
Kuna kitu utakuja kukitolea ushuhuda.
Somebody is not here.
Mtu hayuko hapa.
Somebody is not here.
Mtu hayuko hapa.
It's somewhere. It's just home chill.
Yuko mahali fulani. Ametulia tu.
Home chill.
Yupo nyumbani ametulia.
It's just somewhere home chill.
Yupo nyumbani ametulia.
And the prophet is talking to him.
Lakini nabii anazungumza naye.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.